Kwa jinsi ambavyo mgonjwa anamtazama Zebu, macho yake yanaashiria kuwa kuna vitu viwili ndani yake. Aidha anamfananisha au ndiyo yeye haswa aliyehusika kumpatia kipondo cha kichwa. So kama akamtaja kuwa ndiye yeye, basi Kisai anaweza stuka sana na kugundua kuwa hapa kuna mchezo ambao unachezwa. Ila prediction ambayo naipata hapa ni kwamba yawezekana kabla mgonjwa hajamtaja au kufunguka kinywa chake au kufungua kinywa chake na kusema kuwa aliyenipiga au kunipa ngeu ndiye huyu, basi Kisai atamuwahi Zebu na kuomba wakale chakula kwanza, na baada ya hapo ndipo mambo mengine yaendelee. Na kama sio hivyo, basi Kisai ataanza kuumwa kichwa na baadaye watatakiwa wamsaidie kabla mambo mengine hayajaweza kuendelea. Hivyo watahamisha mawazo yao na kuyapeleka kwa Kisai mgonjwa. Halafu jambo jingine, kama hayo yatakuwa miongoni mwa yale ambayo tumepredikti, basi mgonjwa anaweza sema namfananisha na huyu ila ni kama sio yeye hivi, na kisha Kisai anaweza tamka kuwa yawezekana ni Sheila, na kwa kuwa kadungwa jiwe eneo la kichwa huyu mgonjwa, basi watafikiri kumbukumbu zake zimepaa au zimeepa kwa muda, hivyo watangoja zirudi ili wamuulize tena ni kweli ni huyu au unamfananisha. Well, hiyo ni prediction review yetu ya kwanza, and prediction review yetu ya pili inamhusu Nora kujihusisha na harakati za usaliti. Ngoja nikupatie shahidi kadhaa uelewe vyema. Alionekana kumchungulia Zebu kupitia kwa dirisha na baadaye akamrekodi video fupi. Haitoshi, alipotoka kumjulia hali Zebu chumbani kule, alikuwa anataka kuandika kitu katika daftari na baadaye Zebu akamuomba kwa mazungumzo. So, kwa situation hizo ni dhahiri kabisa Nora amekula mlungura, yaani amedaka hongo ya kumsaliti ama kusaliti upande wa KP, na hatujui taarifa hizo anazoandika kwenye daftari na kurekodi hizo video anamtumia nani, ila dalili zinaonyesha kuwa anampa Kisai, japo hakuna ushahidi juu ya hili. Tungoje siku za mwizi 40 zitimie tufahamu kwa kina. So far katika hili njia ya Nora ni fupi sana na anafanya mambo kuwa magumu na yupo mbioni kuweza kufichuka kwa siri zake, au yupo mbioni kuweza kugundulika kwa yale ambayo anayafanya. Hebu angalia hapa ambapo alikuwa anaweka daftari chini ya jiko. Hilo limeonekana, si ndio? Na daftari hilo hajaliweka likafichika vizuri au likafichika lote. Sasa kipande cha uwazi ambacho kinaonekana hapa kinaweza mfanya Zebu ajae na wasiwasi na baadaye kuja kulinasa daftari hilo punde tu atakapokuja jikoni, aidha kuandaa chakula na kulifuma, na baada ya hapo akigundua yale ambayo imeandikwa ndani. Mimi mwenyewe binafsi na utamani sana huo umbea wa kuyajua ni yapi aliyokuwa akiyaandika na yanakwenda kwa nani na yanahusiana na nini kwa undani zaidi. So far makosa makubwa yamefanyika kwa upande wa Zebu kumpa taarifa za flash na matukio kadhaa yaliyotokea kule nyumbani kwa Kisai. Hivyo dalili za Nora kuyajua haya zinaweza kuwa ni mbaya na kuwa ni ushahidi wa kuwa anashirikiana na Kisai punde tu taarifa zitakapomfikia Kisai juu ya yale ambayo yanafanyika, na inawezekana Kisai ameshashtuka juu ya dili ambalo linaendelea. Mimi nina hakika zaidi. Haya, prediction review yetu ya tatu. Binafsi sina hakika kama Miss Sheishei atatoka salama katika kampuni hii ya ulinzi, japo aliingia kwa ujuzi mkubwa, ni kweli, na alifanikiwa kuweza kufuta zile data zote na video zote, ndiyo, lakini alipokuwa anatoka anaweza akawa anapata shida kidogo kupata msaada punde tu atakapokuwa anahitaji, baada ya uvamizi wake kuwa na njia duni ya kutokea. Kumbuka kwamba alipokuwa akikaribia kutoka mle ndani au alipokuwa anataka kutoka, kipindi anatoka baada ya kumaliza kazi alichomoa ile GPS au tunasema aliitoa ile GPS kwenye sikio lake, kitu ambacho kinanipa wasiwasi kama atahitaji msaada atapataje, ingawa ameshatoa GPS tracker yenye mawasiliano.
Ondoa shaka, nitakujuza mengi zaidi. Karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo and kwenye video hii nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next episode ya Last Card series. Vile vile nitakufahamisha kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na ni mazuri sana, na yale ambayo sijayapenda nayo nitakuwekea hapa ili uweze kuyafahamu kwa undani zaidi. Ambacho unastahili kuzingatia ni kuhakikisha unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya KP wa Aquino mjini YouTube, ili kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia prediction review zetu, basi punde tu utakapofanikiwa kuitizama huko kwenye akaunti ya KP wa Aquino na kisha kurejea kwenye review yetu, basi utakuwa na uelewa mpana, yani fresh understanding in wide area. So kuhusu yapi yanafanyika hapa Kibox Media utakuwa umeelewa vyema punde tu utakapokuwa umezingatia hayo ambayo nimekuambia. Bila ya kuyafuatilia hayo ambayo nimekuambia, unaweza ukaona ngedere wamevalia jezi za TANESCO na wapo wanarekebisha nyaya za umeme kwenye nguzo. Haya, kwa wale ambao tupo pamoja, basi mwendo ni mpera mpera bila kupoteza wasaa. Sasa twende kazi. Nimependa jinsi ambavyo Miss Sheishei alitumia muda wake vizuri kule hospitali kuweza kumdunga Kisai sindano ambayo baadaye itamletea madhara, na still now imekuwa msaada mkubwa kwa kuto kujulikana kwa CCTV video ambazo zilikuwa zimerekodiwa mle ndani, maana bila ya kichwa kuweza kumuuma Kisai mambo yangekuwa wazi. Licha ya hilo, Zebu anazidi kuimarika zaidi katika pambano na yeye amekuwa msaada mkubwa sana kwa kufanya baadhi ya mambo ambayo yamekuwa msaada kwa kiasi fulani, japo yupo hatarini, maana kama akigundulika kuwa yeye ndiye aliyemkomelea jiwe mgonjwa, basi hali itakuwa si shwari kwa upande wa Zebu. So far sijapenda unafiki na usaliti mkubwa wa Nora. Kwa kweli sijatarajia haya kuyaona, ila huenda ana jambo lake ambalo linaweza zaa matunda kadhaa, aidha mazuri au mabaya, maana hizi mbilinge mbilinge zake za kunukuu vitu na kurekodi video zinanitia wasiwasi sana. Ila nina wasiwasi na huyu haka wa mitandao, huenda mambo yakaharibika hapo baadaye kupitia yeye, maana kama Kisai atadai ilikuwaje, basi wale viongozi wa kule kwenye kampuni inayohusika na masuala ya CCTV kamera watasema lazima kuna mtu aliingilia mfumo na anaonekana ana uwezo wa hali ya juu sana. Je, hapo hakutakuwa na hisia kali juu ya huyu online hacker ambaye amesaidia kufuta huo mtandao kwa kunukuu baadhi ya vitu vya siri? Haya. Anyway, eneo la comments lipo wazi, nikupe time now uniambie kuhusu Nora. Mnaona anaweza kuwa anashirikiana na nani katika haya mambo yake yote? Lakini pia nichombeze kuhusu yapi umeyapenda kupitia prediction review ya leo na yale ambayo hayakuvutia pia nijuze. Mie nitakuwa hapa kujibu au kulike comment yako ambayo utakuwa umeiandika. Cha msingi tu zingatia kuandika comments ambayo ina matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments yenye misamiati ambayo haieleweki, binafsi sitakuwa na muda nayo hapa, itafutwa mara moja, kwa sababu maadili ya Kibox Media hayapo hivyo kama jinsi ambavyo unafikiri. So see you until the next time nitakapokuja hapa na another update kwa muda mwafaka. Chao.